Wadau wa maendeleo kutoka shirika la Innovation of Africa kwa kushirikiana na wakala wa maji safi na usafi wa mazingira vijijini RUWASA wamezindua mradi wa maji uliogharimu milioni 152 katika kata ya Chang'aa, mtaa wa Chololo, wilayani Kondoa, mkoani Dodoma. Akiwasilisha taarifa fupi ya mradi mbele ya mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa wilaya ya Kondoa, mhandisi wa maji Innovation of Africa Bi Mariada Vedatus, amesema licha ya mradi huo kuwa na visima viwili, lakini watatumia kisima kimoja kinachotoa lita 0.7 kwa sekunde kutokana na kisima kingine kuwa na kiwango kikubwa cha chumvi.
Kwa mradi huu tunatumia kisima kimoja tu kinachotoa maji 0.7 lita kwa sekunde. Kwenye mradi huu wa maji tuna vituo 6 vinavyohudumia jamii pamoja na mlambo mmoja kwa ajili ya mifugo. Lakini pia tuna pampu aina mbili. Pampu moja inasukuma maji, tunaita pampu ya ndani ya kisima kwa lugha ya kitaalamu submersible pump, ambayo inatoa maji chini ya kisima na kuweka kwenye tanki. Lakini pia tuna pampu ya pili ambayo tunaita ni surface au pampu ya juu ya ardhi inayotoa maji kwenye tenki na kupeleka kwenye vituo vyote vya jamii.
Aidha, meneja RUWASA wilaya ya Kondoa amewashukuru Innovation of Africa na kusema adha iliyokuwa ikiwakabili wananchi kwa kutembea umbali mrefu sasa imefika kikomo. Wakati huo huo, diwani wa kata Chang'aa akiwataka wananchi kutunza mradi wa maji.
Kipekee ni washukuru shirika letu la Innovation Africa ambao wao kimsingi ndio ambapo wamewezesha leo tumekutana hapa tunafurahia huduma ya maji. Leo anatuondolea kero kijiji chetu. Kabla ya mradi huu tunajua wananchi, Mheshimiwa Diwani ameshazungumza, tulikuwa tunaenda umbali mrefu kwa ajili ya kutafuta huduma ya maji. Tunatumia muda mrefu kutafuta huduma ya maji. Lakini kwa mradi huu leo tutakuwa tumeokoa muda mrefu wa kwenda huko kwenye makorongo, kwenda umbali mrefu kutafuta maji, na sasa tunaweza tukapata maji katika umbali mfupi kama ambavyo sera zetu zinatuelekeza tusizidi mita 400 mwananchi apate maji. Kwa kufanya hivyo, naamini tutakuwa tumeokoa muda. Muda ule ambao tumeuokoa tutaenda kufanya shughuli nyingine za kiuchumi. Paswa kuwashukuru viongozi wetu wa kitaifa kwa kuanzia Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais na Waziri Mkuu kwa kazi kubwa anaofanya kuhakikisha taifa letu linakuwa na amani na upendo na mshikamano.
Kwa namna tulivyokuwa na shida ile na sasa shida imeondoka. Tuo na uchungu tuliokuwa nao wakati tunahangaika kupata maji, tuo na uchungu huo huo wa kutunza vyanzo hivi vya maji na vizimba vya maji ili maji yetu yaweze kudumu vizuri, tuyaweze kuyatumia na watoto wetu na vijukuu vyetu vije vikute.
Wanatoboa, wananyweshewa ng'ombe. Kwa hiyo hii iwe marufuku kwenye kijiji cha wapi? Cha Chololo. Ukiona mtu anafanya hivyo, toa taarifa mapema ili tumchukulie nini hatua. Hamwezi mkateseka kwa maji, kwa mtu kutoboa miundombinu ya maji kunyweshea ng'ombe.
Naye mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa wilaya ya Kondoa Dr. Hamisi Mkanachi amewataka wananchi kutunza mradi na kusimamia vyanzo vya maji.
Ndugu zangu, tuitunze miundombinu. Leo maji yanapatikana na wote tutapata manufaa ya maji, lakini nyewe mnafahamu kabla ya mradi huu tulikuwa tuna dhiki. Yes, tulikuwa tunapata maji lakini kwa tabu, tunayafuata mbali. Nimeambiwa kuna kile chombo cha kusimamia maji. Naomba msimamie vizuri miradi ya maji na vyanzo vya maji tuvihifadhi, tusiviingilie jamani.
Hivi tunashukuru shirika Innovation limetuwezesha kuwa na urahisi wa kuwa na maji. Tunashukuru shirika hili.
Kwa kweli ni furaha ya pekee kwa leo, kwa siku ya leo. Tangu tumeanza kupata shida ya maji ni muda mrefu. Yaani ni takriban miaka tangu kijiji kimeanzia mwaka 74 hapa tulikuwa hatuna maji mpaka sasa, mpaka tukaona kwamba labda sisi ni watengwa, ni labda sio sehemu ya Tanzania. Kwa kweli tulipata tabu, lakini kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu ametujalia dua zetu na nini tunazoomba, Mwenyezi Mungu ameshatufikishia sasa mahali pake.
Kutoka Kondoa, Veronica Show, One Step Media, habari.